Goli 10 na pointi 6 katika mechi ya pili.
Tunakoelekea tutapiga mtu goli 10. Yaani kwa Yanga hii ya Gamondi nadhani hizo timu zinazokuja zijipange kabisa. Kwa sababu nadhani nimeona mechi ilikuwa nzuri, mwanzoni ilikuwa ngumu, lakini Mungu kafanya pesi yake, Aziz Ki kaanza kufungua mlango kwa kupiga faulu ambayo tulikuwa tunatamani apige yeye na akafunga goli zuri. Baada hapo watu wakala goli 5. Yaani JKT kama walivyo kwa mazoezi yale, basi inabidi wavunje timu kidogo kama wenzetu walivyovunja timu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, mpira umechezwa vizuri, tumefly Gamondi kwa haya magoli 5. Tunaomba tunapoenda kule El Merreikh, watu si wamehamisha bwana uwanja, wakasema Rwanda bwana tuna mashabiki wengi wa Yanga, tunaenda Morocco na hatuwaogopi, tutawapiga goli 3 kutokana na nchi walizoruka. Kwa hiyo tukutane next week. Tunaipenda Yanga, Yanga ndio hii na haitabadilika, na zaidi na zaidi kuna siku watu watakula magoli 11.
Mpo kileleni sasa mwa ligi, ehe. Watu wanasema mtashuka tu japo mmemshusha tembo juu ya mti.
Mwaka jana si walisema hivyo hivyo. Na hatukusumbuka. Sasa kifuatacho wenyewe watulie tu. Sisi hatuna mambo mengi. Yaani cha kwetu sisi ni goli goli kileleni, goli goli kileleni. Na mwakani nawaambiaje? Walisema sijui eti Beleke atafunga sijui goli 30. Amini nakwambia, tunzeni hii clip. Mfungaji bora wa ligi 23-24 ni Max Nzengeli.